Afya, elimu, maji. Kuhusu afya, kama unavyofahamu waheshimiwa wabunge, kwenye miaka mitano iliyopita tumepata mafanikio makubwa sana, ikiwemo kujenga vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 1887, zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Vile vile tumepunguza vifo vya akina mama wajawazito kutoka wastani wa vifo 11,000 kwa mwaka mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa vifo 3,000 kwa mwaka hivi sasa. Tunataka vipungue zaidi. Hali kadhalika rufaa ya kupeleka wagonjwa nje zimepungua kwa 90% baada ya kuimarisha huduma za kibingwa. Kwa msingi huo, kwenye miaka mitano ijayo tunakusudia kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya, hususan zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya kwenye maeneo ambako hazipo. Tutaimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa na vitendanishi na kuongeza matumizi wa afya pamoja na kuimarisha mifuko yetu ya bima ya afya ili kufikia lengo la kuwawezesha wananchi wetu wote kupata bima ya afya. Wakati wa ugonjwa wa Corona, mbali na kumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, tiba za asili au tiba mbadala nazo zimesaidia sana. Hivyo basi, kwenye miaka mitano ijayo tumekusudia kuimarisha kitengo cha utafiti wa tiba mbadala. Sisi Watanzania hatupaswi kamwe kudharau dawa zetu za asili ama tiba mbadala. Na kwa sababu hiyo matibabu na maduka rasmi ya dawa asili yataruhusiwa. Zaidi ya hapo, tutaimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kufikia kiwango cha kimataifa. Tunataka huduma zote za afya zipatikane hapa hapa nchini. Akitaka matibabu ya dawa mbadala au za asili atibiwe hapa hapa, akitaka za hospitali atibiwe hapa hapa, ili watu waje watibiwe, na ikiwezekana watu kutoka nje waje kutibiwa hapa nchini. Na kimsingi tayari wameanza kuja kutibiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye elimu tutaendelea kutoa